Organic Farmer wakishirikiana na shirika la Biovision wanakuletea Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira.
Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu kwa kipindi kingine cha Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia mbinu za kilimo biashara zinazolenga kuongeza mapato huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa. Jina langu ni Musdalafa Liaga. Na ukitaka kuwasiliana nasi ama kama ungependa kikundi chako kipokee jarida la The Organic Farmer Magazine, jarida linalochapishwa kila mwezi na lenye habari na mafunzo tele kwa wakulima, basi nitumie ujumbe mfupi.
Marigũ-inĩ iye wa ngũkũ. Cũcũ marigũ-inĩ iye wa
Je, mpenzi msikilizaji, ungetaka kujua ni nini kinachohitajika ili kuku wako wakuwe vizuri, wenye kunenepa na afya nzuri na wanaoweza kutaga mayai mengi? Kama jibu ni ndio, basi huu ni wakati wako wa kuingia ulingoni. Hii leo tunazungumzia lishe bora wa kuku wako. Ni muhimu kuwapa kuku chakula kingi na chenye ubora unaotakiwa. Wingi na ubora wa lishe ya kuku uko katika makundi ya vyakula kama ifuatavyo: vyakula vya kutia nguvu, vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kuimarisha mifupa na vyakula vya kulinda mwili. Hebu sasa tuangazie makundi haya ya ubora wa lishe kwa undani. Vyakula vya kutia nguvu. Vyakula vya kuku vilivyo katika kundi hili ni kama vile mahindi, mtama, mawele, mchele na ngano. La muhimu pia ni mimea ya mizizi kama vile muhogo na viazi vitamu. Tahadhari ni kwamba kabla ya kulisha kuku, hakikisha unalowesha mizizi hiyo kwa maji muda wa saa moja hivi, au uyapike kabla ya kukausha, ili uweze kuondoa sumu ambayo kwa asili imo katika vyakula vya aina hii. Inashauriwa kuwa mizizi hiyo ilishwe kwa kiasi cha 10% ya chakula chote anacholishwa kuku. Katika kundi hili la kutia nguvu, vyakula vya mafuta kama vile mafuta ya kutoka kwenye mimea na mafuta ya samaki husaidia kuongeza nguvu na joto mwilini. Vyakula hivi huchangia 60% hadi 70% ya mchanganyiko wote wa chakula. Kundi la pili ni vyakula vya kujenga mwili. Baadhi ya vyakula hivi ni kama vile mbegu za mimea aina ya mikunde na vyakula vinavyotoa mafuta kama vile njugu na soya. Damu ya wanyama iliyokaushwa pia ni muhimu. Kuepusha uwezekano wa kuku kupata magonjwa ya kuambukiza, hakikisha mnyama aliyechinjwa amekaguliwa. Mabaki ya samaki au omena na nyama pia ni chanzo muhimu ya kujenga mwili. Vyakula asilia kama vile minyoo vinavyopatikana udongoni, yani earthworms, mayai ya mchwa, masalia ya nyama toka kwenye ngozi au mifupa, wadudu kama vile kumbekumbe na vyakula vya aina nyingine pia huchangia katika kujenga mwili wa kuku wako. Vyakula hivi huchangia 20% hadi 30% ya mchanganyiko wote wa chakula cha kuku. Kundi la tatu ambalo pia ni la muhimu ni vyakula vya kuimarisha mifupa. Hivi ni vyakula vya madini ambavyo huhitajika kwa ajili ya kujenga mifupa, maganda ya mayai, kukua na kuweka mwili wa kuku katika hali ya afya njema kwa ujumla. Madini ya muhimu ni madini ya chokaa ambalo hupatikana kwa maduka yanayouza pembejeo kwa wakulima. Ili kuku watage mayai yenye ganda ngumu, ni muhimu wao kupata madini ya calcium ambayo hutoka kwa chokaa, maganda ya konokono na mayai yaliyosagwa vizuri. Viinilishe vya madini vinavyotakiwa ni pamoja na majivu ya mifupa yaliyosagwa vizuri na maganda ya mayai yaliyochomwa. Kabla ya maganda ya mayai havijatumika, inashauriwa yachomwe moto mkali au yachemshwe ili kuua vijidudu vya maradhi. Madini mengine ni kama vile chumvi ya jikoni na magadi. La mwisho katika kundi la lishe bora kwa kuku wako ni vyakula vya kulinda mwili. Kundi hili linajumuisha vyakula vya mboga mboga kama vile mchicha, Chinese cabbage, sukuma wiki, samadi ya ng'ombe ambayo haijakaa kwa muda mrefu baada ya kunyewa na kadhalika. Pia, jua ni muhimu katika kuhakikisha vitamin A na D zinatumika vizuri mwilini. Kwa hiyo, banda ni lazima lijengwe kwa mtindo ambao unaruhusu mwanga kupita hasa nyakati za asubuhi na jioni. Kwa mafunzo zaidi muhimu kuhusu ufugaji wa kuku, tembelea tovuti la Infonet Biovision kwenye www.infonet-biovision.org. Jina langu ni Musdalafa Liaga.